Hello wapenzi wa kilimo, hello wakulima. Leo tumekuja kuzungumzia tofauti kati ya mbegu ya hybrid na OPV. Kabla tujaendelea kuzungumzia mbegu hizi, pia tunapenda kuwakaribisha kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo, wasiliana nasi kwa namba 0620272871 au 0713807971. Vifaa vyote vinavyohusiana na kilimo kama drip irrigation, madawa na vitu vyote vinavyohusiana na kilimo, usisite kuwasiliana nasi kwa namba hizo tulizokutajia. Tukija kuangalia tofauti kati ya mbegu ya F1 au hybrid na OPV ambayo mbegu ya asili, tofauti zao, tukija kuanza na mbegu ya hybrid au F1. Mbegu ya hybrid zenyewe zinatokana na mchakato wa kuunganisha vinasaba, yaani mbegu hizi zenyewe zinatokana na mchakato wa kuunganisha vinasaba. Sifa za mbegu hii, mbegu ya hybrid zenyewe zina sifa zake. Sifa ya kwanza, mbegu ya hybrid zinatoa mazao yaliyo bora na mengi. Mbegu ya hybrid inatoa mazao bora na mengi. Sifa ya pili, mazao yake yana sifa maalum ambayo yanaweza kukinzana na magonjwa na wadudu, na pia matunda yake yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ndo sifa ya mbegu ya hybrid. Sifa ya tatu ya mbegu ya hybrid yenyewe, mbegu ya hybrid mazao yake yanadumu muda mrefu baada ya kuvunwa, pia yanastahimili hali yoyote ya hewa. Kwa hiyo mbegu hii mazao yake yenyewe baada ya kuvunwa yanakaa muda mrefu na yana uwezo kuhimili hali yoyote ya hewa. Changamoto ya mbegu ya hybrid, hybrid pia ina changamoto zake. Changamoto ya mbegu ya hybrid, changamoto ya kwanza zenyewe ni gharama zake ni kubwa. Mbegu ya hybrid gharama zake ni kubwa. Changamoto ya pili, mbegu ya hybrid haina sifa ya kurithisha kizazi, sifa zake, na pia kwa hiyo mtamlazimu mkulima kuja kununua mara baada ya kumaliza mavuno yake. Kwa hiyo mbegu hii zenyewe hazirithishi vizazi kwa ajili ya msimu ujao, maana kuna wengine wanaweka mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo mbegu ya hybrid haina sifa ya kurithisha vizazi. Hizo ndo changamoto za mbegu za hybrid. Changamoto ya kwanza, gharama zake kubwa. Changamoto ya pili, haina sifa ya kurithisha kizazi. Ukija mbegu ya OPV, mbegu ya OPV zenyewe zinatokana na mimea ya asili, yaani mbegu hii inatokana na mchakato wa mimea ya asili. Sifa za mbegu hii, mbegu ya OPV au mbegu ya asili zenyewe, mbegu hizi zinatoa mimea inayofanana na pia ina sifa ya kurithisha kizazi. Yaani sifa zake hizi mbegu za OPV hazipotezi sifa kwa kizazi kijacho, kwa maana ya kwamba unaweza ukavuna ukaja ukaandaa mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Sifa ya pili ya mbegu ya OPV, gharama zake ni nafuu. Yaani gharama za OPV gharama zake huwa ni nafuu. Sifa ya tatu, inaweza kuwekwa kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo mbegu hii unaweza ukapanda ukaweka mbegu yako kwa ajili ya msimu ujao, yaani ukavuna ukahifadhi mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo hizo ndo sifa za mbegu za OPV. Sifa ya kwanza kwamba inarithisha vizazi kwa vizazi, kwamba sifa zake hazipotei, pia gharama zake ni nafuu na unaweza kupanda mbegu yako na ukavuna ukaweka mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Changamoto ya mbegu hii, mbegu ya OPV au mbegu ya asili pia ina changamoto yake. Changamoto ya kwanza, yenyewe haina mazao bora kulinganisha na mbegu ya hybrid, yaani mazao yake hayapo bora tofauti na mbegu ya hybrid. Changamoto ya pili, mazao yake hayana sifa maalum ya kustahimilivu magonjwa kama ilivyo mbegu ya hybrid, yaani wenyewe mazao yake hayana sifa kama mbegu za hybrid. Pia mbegu hii ni rahisi sana kupatwa na magonjwa na wadudu. Mbegu ya OPV yenyewe ni rahisi kupatwa na magonjwa na wadudu. Kwa hiyo hizo ndo changamoto zake. Kwanza, mazao yake hayana ubora tofauti na mbegu ya hybrid. Pia mazao yake hayana sifa maalum kama ilivyo mbegu ya hybrid, na pia yanaweza kupatwa na magonjwa au wadudu. Kwa hiyo ndo tofauti kati ya mbegu ya hybrid na OPV. Kija kuangalia tofauti kwa haraka haraka kati ya hybrid na OPV. Hybrid zenyewe zinatokana na mchakato wa kuunganisha vinasaba, huku OPV zenyewe zinatokana na mchakato wa mimea ya asili. Tofauti nyingine, mbegu ya hybrid ina mazao bora kulinganisha na mbegu ya OPV. OPV haina mazao bora kulinganisha na mbegu ya hybrid. Tofauti nyingine, mbegu ya hybrid yenyewe mazao yake yana sifa maalum ya upinzani wa magonjwa, kama upinzani wa magonjwa na mazao yake kuwa makubwa au matunda yake kuwa makubwa, huku OPV zenyewe mazao yake hayana sifa maalum ya upinzani wa magonjwa. Tofauti nyingine, mbegu ya hybrid hairithishi vizazi kwa kizazi kijacho, huku OPV yenyewe inarithisha kizazi bila kupoteza sifa. Na tofauti nyingine, mbegu ya hybrid zenyewe gharama zake kubwa, kwa hiyo mkulima itamlazimu kurudia kuja kununua, kwenda kununua mbegu mara kwa mara, huku OPV zenyewe gharama zake ni nafuu na mkulima anaweza kuandaa mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo hizo ndo tofauti kati ya mbegu ya hybrid na mbegu ya OPV. Kwa leo tunaishia hapa. Kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0620272871 au 0713807971. Asante kwa kutusikiliza, tukutane awamu nyingine tena.